Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Vijana wengi wa Dar es Salaam wanaendesha bodaboda za mikataba. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kushirikiana na mabenki yanayotoa mikopo ya bodaboda, benki ya NMB na benki ya CRDB, ili wanapofungua sasa dirisha la mikopo hii ya asilimia 4, 4, 2 za vijana wanawake waweze kutoa mikopo ya vijana kuwakwamua kwenye unyonyaji wa mikataba hii ya bodaboda?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba arudie, sijaelewa swali lake.
Mheshimiwa Jerry, rudia tena.
Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wengi wanaoendesha bodaboda wanapewa mikataba na matajiri na wanatumika kwa muda mrefu kurejesha pesa, na kwa kufanya hivyo wanaonyesha uwezo wao wa kurejesha mikopo. Je, serikali haioni kwenye mpango mpya wa kutoa mikopo hii washirikiane na mabenki yanayotoa mikopo ya bodaboda wa kutoa fedha zile za seed money ili vijana wengi wapate mikopo ya bodaboda waweze kujikwamua kwenye unyonyaji wa mikataba ya matajiri?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali nyongeza la Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, utaratibu wa ukopeshaji wa asilimia 10 unafanyiwa kazi na utaboreshwa. Kwa hivyo tutaona pia uwezekano wa kuchukua wazo hili na kuliboresha kuona namna ambavyo utawezesha vijana kupata mikopo kwa urahisi zaidi kwa kadri ambavyo itaonekana inawezekana. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Dau.